Alaikum mtazamaji wa Sune TV, karibu katika kipindi cha watoto na Ramadhani. Hiki ni kipindi ambacho huwa tunatembelea maeneo mbalimbali katika madrasa tofauti tofauti kwa lengo la kumwelimisha mtoto ambaye anatuangalia muda huu aliyopo majumbani na vile vile kufurahisha. Kuna vitu mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyovisikia vinaweza vikakuelimisha na vile vile kukufurahisha. Jina langu naitwa Ukti Chuki Mwinjuma na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Watoto wa Almadrasatul Hairia, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanafunzi wa wapi vile?
Almadrasatul Khairia
Na mtazamaji wa Sune TV, kama ulivyosikia, leo nipo katika maeneo ya Shauri Moyo. Almadrasatul Hairia ipo hapa Shauri Moyo mjini Zanzibar. Basi wanafunzi, mimi nataka tuanze na Qur'ani tukufu ili tupate kuitakasa nafsi, eh? Aloniandalia Qur'an tukufu na muombaje mbele mbio mbio. Ehe. Aloniandalia Qur'an tukufu, tafadhali.
Kwa jina naitwa Yusuf Khamis Jabir, natoka Almadrasatul Khairia mjini Zanzibar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadhal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Idh qala Yusufu li abi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamar ra'aytuhum lis-sajidin. Sadaqallahul azim.
Sadakallahu alazim. Mashallah, ustaz ametungania kweli kweli, mashallah, mpongezeni ustaz. Asante sana. Tumemsikiliza ustazi ametoania Qur'ani tukufu, lakini sasa nataka ustazi mwingine ama ukti aje atusomee Qur'ani tafsiri. Qur'ani tafsiri, mashallah, mashallah, maukti wamependeza kweli kweli. Wamevalia hijabu nyeupe na vibaibui vyeusi, sijui wamefunga wa leo maana wamenuna, wengine wanacheka. Sogeni hapa mbele kidogo.
Mmoja apite huko. Mmoja apite huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Rukaiya Abdallah Saidi, nasoma Almadrasatul Khairia iliyopo mjini Zanzibar.
Kwa jina naitwa Farhat Hakim Musa, nasoma Almadrasatul Khairia iliyopo Shauri Moyo mjini Zanzibar. Tumesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'an tafsiri.
Tumesimama hapa kwa kusomeeni Qur'an tafsiri. Ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Najilinda na shetani aliyolaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum
Enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama alivyofaradhishiwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat fama minkum maridha
Masiku anayohesabika. Basi yoyote atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa
au ala safar
au yuko katika safari,
fa'iddatun min ayyamin ukhar.
basi alipe masiku mengine.
Wa 'ala alladhina yatiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Na wale ambao wanatoa fidia kuwalisha maskini,
Faman tatawwa khaira
basi yoyote atakayejitolea ni bora,
fahuwa khairun lahu
basi kheri kwake.
wa an tasumu khairun lakum
Na pindi mkifunga bora kwenu,
in kuntum ta'lamun.
ikiwa nyinyi mnajua.
Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, hao ulikuwa ni maukti wametusomea sura na tafsiri yake. Lakini wanafunzi wa Almadrasatul Hairia, mtazamaji wa Sune TV, bado nipo katika Almadrasatul Hairia iliyopo Shauri Moyo mjini Zanzibar. Lakini katika madrasa hii kuna watu ambao wanahifadhi Qur'ani tukufu. Ni jambo zuri na ni jambo la kupongezwa kwa wanafunzi na watoto wazuri. Sasa watakuja maukti ambao watakata mapande, wenyewe wanasema kama hivyo, alafu mwingine ataendeleza. Karibuni maukti.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. للطاغين مآبا.
حسبك.
Nianzie mwanzo wa Suratul Humaza.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Hasbuk.
لسعيها راضية.
في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Faman shaa dhakara.
في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. كلا لما
Thumma amatahu faaqbara.
ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Hasbuk.
قتل أصحاب الأخدود.
النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Hasbuk. Nianzie mwanzo wa Suratu Tin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wattini wazaitun waturi sinin fahadha albalad
Wa hadha albalad.
وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين إن الذين
Hasbuk, sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah, wanafunzi wa Hairia iliyopo Shauri Moyo. Hao ni wanafunzi ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani, wamesoma vizuri kweli kweli, na nawapongeza kwa sababu Waislamu tunatakiwa katika nyoyo zetu tuhifadhi Qur'ani tukufu, tusihifadhi nyimbo. Mmesikia watoto wazuri? Yaani nimewapongeza kweli kweli watoto wazuri. Tunaendelea na kipindi chetu sasa hivi, tunaingia katika sira. Sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambaye anataka kunisomea sira aje mbele anisomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aisha Abdallah Abedi, nasoma Almadrasatul Hairia iliyopo Shauri Moyo mjini Zanzibar. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni sira ya halifa wa kwanza wa Mtume Muhammad. Jina lake kamili Abdallah ibn Uthman, ambaye ni Abubakar Siddiq. Mama yake Salma binti Sahal. Ameoa wake wanne, nao ni Ummu Ruman, Asia binti Umais, Habiba binti Hartia, Ummu Ruman. Amezaa watoto sita, nao ni Abdallah ibn Abubakar, Asma binti Abubakar, Abdurrahman ibn Abubakar, Aisha binti Abubakar, Muhammad ibn Abubakar, Ummul Kulthum binti Abubakar. Alizaliwa mwaka 1573, miaka mitatu baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Hii ni sira fupi wa halifa wa kwanza wa Mtume Muhammad. Wa assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, ukti ametusomea sira ya halifa wa kwanza, eh? Si ndivyo? Mbona mwitikii basi? Mmemfahamu halifa wa kwanza, eh? Mpongezeni ukti. Hiyo ilikuwa ni sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa wanafunzi wa Hairia, nataka mje mnisomee hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamani, tunahitaji kupata mawaidha mbalimbali, watoto wazuri, eh? Kwa hiyo tukipata elimu na mtoto wa majumbani anapata kuelimika. Na waona hapa maukti wamependeza kweli kweli, wanakuja kunisomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa jina naitwa Rukaya Hamis Hamis, nasoma Almadrasatul Khairia Islamia iliyopo Shauri Moyo Zanzibar.
Kwa jina naitwa Asma Muhammad Mat, Almadrasatul Khairia iliyopo Shauri Moyo mjini Zanzibar.
Tumesimama
Hapa kwa ajili ya kusomeni hadithi ambayo inahusu saumu na Qur'an. Asiyamu al-Qur'an,
saumu na Qur'an itamwombea mja siku ya Kiyama.
yashfi'ani lil'abdi yauma al-qiyama, Yaqulu siyamu rabbi
itakaposema saumu kwa Mola wake,
inni manatahu,
hakika mimi nilimzuia mja huyo asile chakula
at-ta'am, washarabu bin-nahar,
wala asinywe kinywaji chochote katika mchana wa Ramadhan,
fashfani fi,
basi namwombea msamaha mja wako.
Wa yaqulu al-Qur'an,
na itakaposema Qur'an,
rabbi manatahu an-nawm bil-layl,
nilimzuia mja wako, Nilimzuia mja wako asilale usiku kwa ajili ya kunisoma mimi,
fashafani fihi
basi namwombea msamaha, basi anakubalika maombi yenu.
fayashfi'ani. Wa hadha salamu anfa minkum insha Allah.
Mashallah, mauti. Asanteni. Wengine ambao wameniandalia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasoma peke yako hadithi? Ukti kanuna leo funga jamani imempata. Kwani funga ya ngapi leo? Funga ya ngapi? Sema basi. Fungua mdomo ukti. Funga ya ngapi? Ya ngapi leo? Aka, basi sema jina lako tusome hadithi. Lako kafika. Mashoga hawa Mashallah. Wako sura moja hao.
Sumu taswir, fungeni mtapata afya.
Semeni majina yenu basi.
Naitwa Ayun Hamis Hassan.
Shoga yangu unaitwa nani?
Naitwa Sumaya Abu Hamadi.
Tusomeni hadithi yenu.
Sumu taswir, fungeni mtapata afya.
Mashallah, watoto wazuri wamesema sumu twasihu, fungeni mtapata afya. Kwa hiyo jamani, tunatakiwa tufunge ili tupate afya. Japo wamenuna, itakuwa somo leo imewapata hawa, wapongezeni. Mtazamaji wa Sune TV, hii ni raha ya watoto na Ramadhani. Kama nilivyokuambia mwanzo, utaelimika na vile vile utafurahisha. Tunaendelea watoto wazuri wenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mzuri ameshafika kwa ajili ya kutusomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyomuona mtazamaji wa Sune TV, amependeza kweli kweli, amevalia mwenyewe kanzu na kofia. Alafu leo ananiambia umefunga hujafunga? Sema sana kule wasikie. Umefunga hujafunga?
Jafunga.
Anasema hajafunga, lakini leo anaambia anaumwa. Ndio maana pale akaniangalia kwa sana alipokuja, akaniambia naumwa sijafunga. Tusomee hadithi yako. Sema jina lako kwanza.
Naitwa Daniel Yahya Yusuf.
Sema kule anti asikie. Jina lako nani? Kwa sana, kama vile ukifanya utundu nje. Sema kwa sana.
Daniel Yahya Yusuf.
Unasoma madrasa gani? Unasoma madrasa gani? Usimcheke, anajua huyu. Madrasa yake anajua kama nini huyu. Iko Shauri Moyo. Inaitwa vipi vile? Inaitwa vipi? Inaitwa vipi vile?
Airia.
Anasema anasoma Almadrasatul Hairia. Tusomee hadithi sasa. Qala Allahu. Ile hadithi umesahau eh? Kafundisha ustazi nani kwani mpaka umesahau? Kakufundisha ustazi nani? Utanisomea kesho nikija eh? Kwa hiyo ukifika leo ukaisome, kesho nakuja utanisomea eh? Mashallah, mpongezeni mtoto mzuri. Atanisomea kesho hadithi yake, kaniambia kaisahau kidogo tu anaijua pale mwanzo. Kanianzia hapo hapa lakini siwaambie. Asante sana eh? Haya. Mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa
Ahmed Amur Ahmad, nasoma Almadrasatul Khairia iliyopo mjini Zanzibar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Tunafundishwa kwamba tusome bismillahi kwa kila jambo tunalofanya ili tupate baraka. Wa salamu al afwa minkum.
Mashallah, tunafundishwa ya kwamba kila tunachofanya kitu tuseme bismillahi, eh? Mnasema lakini watoto wazuri. Haya, mashallah, mpongezeni ya ustazi. Sasa namtaka ukti wa mwisho aje atumalizie hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shadida Amr Said. Nimesimama hapa kwa ajili ya kukuelezeeni kwa ufupi hadithi kuhusu hadithi walizozisoma wanafunzi wenzangu. Kuna vitu viwili, swaumu na Qur'an. Naanza na saumu. Swaumu kama walivyosema wanafunzi wenzangu, pindi utakapofunga kwa yakini, basi funga itakuja kukuombea siku ya Kiyama. Qur'ani nayo itakuja kukuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Itasema, ewe Mola, ilikuwa huyu mja wako halali ananisoma mimi, kwa hivyo msamehe, usimtie motoni. Ushauri wangu kwenu, tusomeni kwa yakini, tufungeni kwa yakini na tusomeni kwa moyo mmoja, kwani tutapata marafiki wa kutuombea siku ya Kiyama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mashallah, ukti amekuja kutufafanulia hadithi ambazo zimesomwa na wanafunzi wa hapa Hairia Madrasa, eh? Sasa hivi maukti na maustazi tunaingia katika fikhi. Mnaijua fikhi? Sasa anojua aje anisomee hapa mbele mbio mbio. Ehe.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ainat Rashid Musa, nasoma chuo cha Khairia iliyopo Zanzibar, Shauri Moyo, iliyopo Shauri Moyo Zanzibar. Nimesimama hapa mbele yenu kwa kuwa muda haupo. Kwanza nitaelezea maana ya swaumu. Swaumu ni kujizuilia kunywa, kula na ijimai na kila chenye kufungua kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, siku nzima za Ramadhani. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Insha Allah. Njoo kwanza ukti. Unasoma darasa la ngapi? Ah?
La tano D.
La 5D. Ah, umesoma vizuri sana. Kakufundisha ustazi nani?
Ustaz Salim Ramadhan Salim.
Umefunga leo? Ah, ukti kafunga dakika la saa 2. Anatetemeka. Haya, mashallah. Kuna ustazi naye anakuja kunisomea fikhi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ahmed Amur.
Ah, ngojea kwanza sijafahamu. Ehe, salimia tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ahmed Amur Ahmad, nasoma Almadrasatul Khairia iliyopo mjini Zanzibar.
iliyopo Shauri Moyo mjini Zanzibar. Nimesimama hapa kwa kukuelezeni wanaowajibika kufunga. Wa kwanza, kila Muislamu aliyebaleghe. Wa pili, mwenye akili timamu. Wa tatu, mwenye kuweza. Wa nne, aliepukana na hedhi. Wa tano, aliepukana na nifasi. Wa hadha, salamu alafu alaikum.
Mashallah. Njoo kwanza ustazi. Umetusomea mambo ambayo anafaa mtu kufunga eh? Katika mambo hayo na wewe umefunga? La ngapi leo? Ya tatu. Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nurhat Nasr Hamisi, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kukuelezeeni faradhi za saumu. Faradhi za saumu ni mbili, nazo kama zifuatazo. Ya kwanza, kutia nia kila usiku wa Ramadhani. Ya pili, kujizuia kila yenye kupunguza. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, mtoto mzuri ukti ametusomea faradhi za funga eh? Ilikuwa mnazijua hizo? Kwa hamzijui eh? Basi tumpongezeni. Ehe, anakuja ukti wa mwisho kutusomea fikhi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nashrifat Alhaj Hamis. Nasoma Almadrasatul Khairia iliyopo mjini Shauri Moyo, Zanzibar. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kukuelezeeni mambo yanayofunguza. Mambo yanayofunguza ni nane? Nayo ni la kwanza, kuingiza kitu tumboni. La pili, kujitapisha kwa makusudi. La tatu, kuingia hedhi. La nne, nifasi. La tano, kushiriki tendo la ndoa mchana, kushiriki tendo la ndoa kwa makusudi mchana wa Ramadhan. La sita, kuteremsha manii. La saba, kutokwa na akili au kwa wendawazimu. La nane, kurtadi. Wa hadha salamu walafu minkum.
Mashallah, mtoto mzuri. Mtazamaji wa Sune TV, hao walikuwa ni wanafunzi wa Khairia Islamia kutoka Shauri Moyo mjini Zanzibar. Lakini haya mazuri ambayo umeyasikia kwa wanafunzi hawa hawakujifunza, wapo na maustazi wao na maukti ambao wanashirikiana kuwafundisha wanafunzi hawa. Nipo na ustazi wa Almadrasatul Khairia. Karibu ustazi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji anataka kujua nazungumza na nani?
Hapa unazungumza na Ustaz Salum Ramadhan Salum kutoka Almadrasa Khairia iliyopo Shauri Moyo mjini Zanzibar.
Madrasa Khairia imeanzishwa mwaka gani na mlianza na wanafunzi wangapi na mpaka sasa mna wanafunzi wangapi?
Asante sana. Almadrasa Khairia kwanza imeanza mwaka 1976 na pindi imeanza Almadrasa Khairia ilianza na wanafunzi 7 na ilikuwa sio kama hivi unavyoona. Pindi kile watu walikuwa wanakaa kwenye vumbi, ilikuwa watu wanatafuta makuti kule, wanakuja wanaezeka, wananyesha, na ikija mvua kubwa wanaondoka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi alhamdulillah, sasa hivi mambo mazuri, mafeni yanatupepea, wala kwamba ndo hayatoshi.
Hongereni, ni mafanikio makubwa ambayo mpaka sasa mmefikia. Ni kitu gani ambao mnajivunia kama ni maustazi wa Madrasa Khairia kwa wanafunzi wenu?
Tunajivunia kama ustadhi ama kama walimu, tunajivunia kwa mengi sana, lakini kwa kuwa kutokana na muda nataja wala kwamba matatu kwa uchache. La kwanza tunajivunia na wanafunzi wetu. La alhamdulillah, kama hivi tuna wanafunzi wingi, tunashukuru alhamdulillah. Kwa hilo pia tunajivunia. Hapo tunajivunia mshikamano wetu walimu, sisi kama walimu. Pia la kujivunia, kwa sababu inawezekana mkaa mpo sehemu lakini mshikamano hakuna, kwa hapo nakuwa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mshikamano pia ni kujivunia pia. La tatu tunajivunia wanafunzi wetu ni watii sana. Kwa hiyo napo wao unapoambia sami'na wa ata'na, wanasikia na wanatii wanachoambiwa. Pia hiyo ni ya kujivunia, sababu inawezekana kwa wanafunzi unamwambia fanya hivi anafanya anavyotaka. Lakini kwa mwanafunzi unapomwamrisha ambapo mwambia anatekeleza, kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kujivunia.
Hongereni.
Asante.
Changamoto ambazo zinawakabili katika madrasa yenu.
Changamoto ni nyingi sana. Ya kwanza, kama unavyoona wewe umeingia humu ndani na ushaangalia ilivyo almadrasa yetu. Kusema kweli, miongoni mwa changamoto humu hatutoshi si wanafunzi. Ukija haswa kama Jumamosi wapo wanawake wengine tunasoma nje, wengine wanakaa chini, wakaa chini wala kwamba sana mbua sasa na teknolojia, lakini unakuta changamoto miongoni hizo wanakaa chini hayakuwa hakuna mabusati. Pia ni changamoto ambayo vitu vingine vinatukwamisha. Na kuja vingine kama unavyoona baadhi ya wakati kija mvua hapa hakuna, na kusema hakuna salama na hakuna amani, tunakuja. Kwa inshallah kama patikana mtu akija akatupiga company akatutengezea pale pale kuja, pia atakuwa kasha tusaidia. Kuja katika changamoto pengine tuangalie kwa upande wa wazazi. Mimi nahisi wazazi mara nyingi sana hawana, yani ushirikiano baina ya walimu ni mdogo sana kuhusiana na madrasa. Wazazi wameelekea sana katika what the physics, what the geography. Maana yake maisha wameelekea sana skuli. Walau kwamba angelikuwa na huko chuoni wanatupa nguvu kidogo kama wanavyowapa nguvu walimu wa skuli, pia tungepata kuliendesha gurudumu hili mbele. Sababu tunaambiwa tusome, Mtume yule aliambiwa iqra, kwamba soma. Hakuambiwa asome Qur'an au asome nini, lakini aliambiwa tusoma. Sasa alipoambiwa soma, bila shaka kusoma elimu zote, lakini ipi wanazuoni wanasema kwamba elimu upaswa kuisoma zaidi ni ile ambayo itakayo kukataza maovu na kukuamrisha mema. Sidhani kama skuli wewe unaweza kuambiwa tu utaambiwa what is physics, hata ukifa moja kwa moja unaambiwa nani mtume wako, dini yako, kitabu chako. Wewe kuambiwa physics ulikuwa unasomaje? Hapana. Kwa hiyo wazazi wako nyuma sana. Kwanza hata Mungu mwenyewe anasema tukazane kusoma, kwa sababu huko tunakokwenda muombezi, kama walisema vijana hapo wanafunzi, kama sasa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah tunafunga, alhamdulillah. Tuliambiwa kwamba itakuja kusema somo, ya Rabbi, usimpeleke pepo, usimpeleke motoni huyu. Huyu alikuwa akinifunga mimi kwa yakini, alikuwa afanya masharti yote, hafanyi, maana alikuwa anafunga kwa nia njema, kwa kutaka malipo kwako. Kwa hiyo usimpeleke motoni, namuombea. Kinakuja kitabu chetu, hajaambiwa Qur'an, alikuja physics kule, anaambiwa Qur'an. Qur'an nayo utakuja kusema ya Rabbi, nilimzuia kulala mie huyu usiku, nikamzuia kulala, hakulala, alikuwa ananisoma mimi, ni mimi ambaye nimetoka kwako. Kwa ya Rabbi, usimpeleke motoni huyo, mpeleke peponi, anakuombea. Kwa uwezo kwa utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ulikusoma kwa yakini kwa ajili yake Allah, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kwa unapata marafiki wa kuombea siku ya Kiyama, kwa ambapo hapo mama baba watakimbiana, kila mmoja atakuwa huko, yani kama alivyozaliwa, lakini kila mmoja atamshughulikia mwenzake. Je, kama hajafanya, hajasoma mambo katika dini, wazazi hajashiriki ama haja participate vizuri katika watoto wao, wakashirikiana na walimu, je, kitapatikana hicho? Hakipatikani. Ziko nyingi, lakini kulingana na muda hiyo.
Ushauri wako kwa wazazi, kama ulivyosema, mnapoitisha vikao pengine hawana mashirikiano mazuri.
Ushauri wangu kwa wazazi kwamba wakumbuke kwamba hii dini ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake watilie nguvu pia na huku walete ushirikiano kwa wape nguvu walimu wanaosomesha, sababu kama wao watakuwa hatotilia nguvu, basi hata msomeshaji mwenyewe atakufa moyo maneno yako, akasema atakaa nyumbani nitasoma tu, lazima nisomeshe. Lakini kama mzazi atakuwa na ushirikiano mzuri kwa na mwalimu, basi unakuta hata yule mwalimu atasomesha hali ya kuwa yuko yani ana furaha kuliko kwa hivi. Sasa mzazi, na ushauri wangu pia, likitokea jambo akiitwa chuoni, aje asikilize aitwa nini. Kwa hiyo kwa sababu unaweza katoka ukamwita mzazi, lakini hapa pia asije sema nitakuja nina kazi, lakini akiitwa skuli hapo hapo anaenda zake. Lakini nilikuwa naomba pia na chuoni wakiitwa basi waje wasikilize kitu gani wanaitiwa. Ndio kwa ushauri wangu.
Nikushukuru ustazi,
Asante. Mimi pia nakushukuru. Allah kubariki.
asante kwa sote. Mtazamaji wa Sunet TV, huyu alikuwa ni mwalimu wa Almadrasatul Khairia. Mengi umesikia kutoka kwake, lakini mashirikiano yanahitajika, mzazi kumpa mashirikiano ustazi ili kufikia lengo lililokusudiwa. Mashallah, mtoto mzuri. Mtazamaji wa Sunet TV, na hadi hapa ndio tamati ya kipindi hiki cha watoto na Ramadhani. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huwa tunatembelea maeneo mbalimbali katika madrasa kwa lengo la kumwelimisha mtoto ambaye yupo majumbani na vile vile kumfurahisha. Ulikuwa na mimi Ukti Chuki Mwijuma. Asante. Ramadhani Karim, endelea kutazama Sunet TV.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.